Hamjamboni wanawake wenzangu, jina langu ni Dr. Mutindi Kakuti na mimi ni daktari wa wanawake, yani obstetrician gynecologist. Ningetaka kuwakaribisha katika YouTube channel yangu, na nia ya hii channel itakuwa channel ya kuelimisha wanawake na kutembea nawe kama mwanamke katika safari ya kuwa mwanamke. Kuna shida mbalimbali ambazo kumbatia tu wanawake peke yake. Kwa hivyo utaenda kuwa na daktari ambaye ni obstetrician gynecologist. Obstetrics ni ile sehemu ambayo tunatembea na mwanamke wakati anapopanga kupata mimba, akipata mimba hadi siku 40, pengine up to 3 months wakati amejifungua. Alafu kuna gynecology ambayo tunashughulikia shida zingine ambazo zinazokumbatia wanawake peke yake. Pengine uko na shida ya period, uko na shida ya discharge ama kumbwa na tumbo especially sehemu ya chini, ama pengine uko na endometriosis ama uko na fibroids. Kwa hivyo hii ndio sehemu itakuwa ya gynecology. Tafadhali naomba msubscribe na hit that notification button ndio mkiupload video mtaweza kuipata. Leo ningetaka kuzungumzia juu sehemu za mwanamke. Unapoenda kwa daktari, unapomwelezea uko na shida, unamwambia pengine kuna shida ya discharge ama una damu haikuji vizuri, atakwambia ningetaka kukutizama. Atakwambia tafadhali, atakuomba ruhusa, lazima kuombe ruhusa ukubali akutizame. Kwa hivyo kawaida clinic siku hizi ziko na kizuizi, kuna curtain, alafu pia kuna kitanda hapo nyuma. Alafu utaendapo utavua chupi ama suruali, alafu utajifunika na shuka. Alafu kama ni mwanamke pengine dini ama pengine uko comfortable ukipata daktari mwanaume, unaweza kusema tafadhali naomba sister akuwe hapa ama mwanamke mwingine akuwe hapa. Wengine it's just out of respect. Sawa sawa. Alafu atakuja kukutizama, atakwambia ukiwa tayari tafadhali niambie, alafu atakuja kutizama. Akikuja hapo atavua ile shuka, ile shuka utaisukuma nyuma, alafu atakwambia tafadhali fungua miguu. Na utakapofungua miguu utakuwa umekaa hivi. Utakuwa umekaa hivi. Kwa hivyo hizi ndio sehemu za nje za mwanamke. Sasa sehemu za siri za nje, sasa ama private parts ama sehemu nyeti. Okay, na tutazungumzia hizi sehemu one by one. Okay, sasa kuna hii sehemu ya juu hapa inaitwa mons pubis. Kwa hivyo majina katika Kiswahili siyajui vizuri, kama kuna yule anajua anaweza kunisaidia niandikie hapo kwenye comment section. Kwa hivyo kuna hii sehemu ya juu hapa inaitwa mons pubis. Hii sehemu inakuanga na nywele. Sasa of course kuna wale wakikuja kwa clinic unapata pengine mtu hana nywele, amenyoa ama ameitoa, na hiyo inategemea, hakuna makosa kuitoa ama ukikaa nayo hakuna makosa. Sasa alafu ndio inaitwa mons pubis. Alafu ukiteremka hapa chini kuna hizi sehemu zinaitwa labia majora, na pia hizi zinakuanga na nywele. Sasa na hizi zinakuanga kubwa manake zinafunika hizi sehemu za hapa katikati ambazo zinakuanga sensitive sana. Okay? Na pia hizi tumesema zinakuanga na nywele. Okay, alafu kuna hizi sehemu hapa katikati hapa nini upande yake kuna labia minora. Sasa kwa hivyo kuna wengine wakikuja kwa clinic wanasema ni kuna shida hapa kwenye hizi midomo kubwa ama kwa zile lips ndogo ama zile midomo ndogo. Bora we na mgonjwa mtaweza kuelewana. Sasa kwa hivyo hizi zinaitwa labia minora, na hizi hazikuangi na nywele na zinakuanga very sensitive. Ndio maanake hizi labia majora ziko kubwa ndio zinafunika na kuprotect. Sawa sawa. Alafu kuna hii sehemu hapa juu inaitwa clitoris. Mwanamke anaposikia haja ya ngono ama haja ya sex, basi hii kuna hii ngozi inajivuruta nyuma, alafu clitoris inachomoka, yani inatokelezea. Alafu kuna hii sehemu ya mkojo, kuna hii inaitwa urethra, hii ndio shimo ya mkojo. Alafu kuna hii njia ya kizazi ama vagina. Sawa sawa. Na vagina si sehemu, hii sehemu ya nje inaitwa vulva. Nasikia wanawake wanaitanga vagina, hii si vagina, hii sehemu kwa Kiingereza inaitwa vulva. Kwa hivyo vagina ni hii, alafu inaingia ndani. Sawa sawa. Alafu kuna njia ya choo ama njia ya kinyesi ama haja kubwa. Kwa hivyo unapoenda kwa daktari atakuangalia, ataona kama kuna discharge, na tafadhali ukiwa na discharge ukiambia daktari nataka kwenda kuipanguza, basi akitaka kuipima hataweza kupata chochote cha kupima. Kwa hivyo tafadhali ukienda kwa daktari tu kama kuna discharge iwache tu, manake anafaa kuiona ajue kama kuna harufu, alafu pia pengine anaweza kuchukua kidogo iende ikapimwe, ndo ijulikane ni shida gani uko nayo. Saa zingine unapata mwanamke ameenda kwa clinic mara nyingi ama ameenda kwa pharmacy amepatiwa dawa mara nyingi lakini hajapimwa. Kwa hivyo hatujui mwanamke ako na shida gani. Kwa hivyo ni vizuri kama kuna discharge ushaoga asubuhi, kitambo kwa daktari pengine kuna ile imetoka, iwache tu hapo ndo daktari aweze Kuchukua kidogo alafu ikapimwe ndo waseme ni bakteria ama ni fungus gani ambayo uko nayo. Sasa kwa hivyo hivyo ndo mwanamke anafaa kukaa kawaida. Unaweza kupata pengine uko na uvimbe hapa, ama pengine unapata ile ngozi yako, ile rangi ya kawaida imeanza kubadilika ikaanza kuwa pengine light, ama kuna kidonda pengine vile unanyoa nywele pengine unanyoa alafu kuna some bumps ambazo zinatokelezea huku juu. Kwa hivyo kama kuna shida ambayo uko nayo, tafadhali chukua kioo pia kama mwanamke, at least every month chukua kioo unajiangalia hapo. Kama kuna shida enda kwa daktari ndo akueleze kama ni shida ambayo inafaa kukupatia wasiwasi, ama pengine ni shida atakupatia dawa, ama ni shida atakupatia akwambie pengine si shida, si kitu ambayo unafaa kuwa na wasiwasi nayo. Ningetaka kuwashukuru sana. Next week tutakuwa tunazungumzia zile sehemu za kike za ndani. Kwa hivyo nataka kuwatakia siku njema mpaka wiki ijayo. Kwaherini.